Naomba ipitie historia ya mabadiliko ya elimu nchini hapa, na hasa waanze kwenye kipindi tunapata uhuru na miaka 10 ya kwanza ya uhuru. Mwalimu alifanya mabadiliko katika hiyo miaka 10. Kwa nini inabidi wapitie hapo? Kwa sababu inawasaidia kujua mahala ambapo hapakufanikiwa sana. Mwalimu wakati anafanya mabadiliko kati ya mwaka 61 na 71, toka kwa waliokuwa shule za msingi, sekondari na vyuo vikuu, Mwalimu alikuwa na wizara moja tu ya elimu, na hiyo wizara ukiangalia alivyokuwa amezipanga, wizara ya elimu ndio ilikuwa karibu sana na Ikulu. Bajeti ya Mwalimu ilikuwa karibu asilimia 20 mpaka 30 ya bajeti ilikuwa inapelekwa elimu. Alifuta darasa la 8, alitaifisha shule, na shule zilikuwa na walimu kweli kweli. Mimi nakumbuka shule yangu ilivyotaifishwa, mwalimu wangu wa English wa Form 1 alienda kufundisha English Makerere University. Alikuwa anaitwa Brother Richard. Mwalimu alifuta mitihani ya Cambridge ya Commonwealth. Kwa hiyo hii kazi tunayoifanya ni kubwa, na tuwaunge mkono na tuisaidie serikali. Lakini watu wanabadilisha mitaala sio tu kwa sababu ya kubadilisha mitaala. Mataifa yote kwenye karne ya 20 na karne ya 21, kila taifa linajitahidi lishinde mataifa mengine kwenye nyanja za teknolojia, sayansi na ubunifu. Na cha pili, kwa kila taifa inataka ipate bidhaa nyingi sana za kuuza, export oriented economic strategy. Na kufanya hayo yafanikiwe, vitu vitatu vinahitajika. Mfumo wa elimu uwe mzuri, ndio tunauongelea, na taifa liwe la watu walioelimika, muhimu sana, educated population. Halafu na wananchi wawe na ari ya kuleta maendeleo. Sasa Mheshimiwa Mwenyekiti, nimechukua mifano miwili tu wakati najaribu kutafakari mabadiliko yetu. Je, tuko sawa sawa? Je, ni ya muhimu kufanyika? Sasa ukichukua hiyo mifano, usichukue mifano kwa watu ambao ni dhaifu. Lazima uende kwenye mataifa ambayo sio dhaifu, lakini ambayo mnafanana fanana. Kwa hiyo nimechukua mfano wa kwanza Seychelles. Seychelles ni kakisiwa kadogo, lakini tutatumia ratios proportion kulinganisha. Mtu usije ukasema Seychelles wachache, hapana, ni swala la statistics, ratios tu. Seychelles kwa sababu ndio taifa tajiri namba 1 Afrika. GDP yake ni zaidi ya dola 20,000. Hivyo ni vigezo vya World Bank na IMF. Lakini kuna kigezo cha pili ambacho hatukutumii sana, HDI, yani Human Development Index. Sasa nikianza kueleza hiki muda wangu wote utaishia huko. Kwa kifupi kwamba hiyo ndio inatoa kipimo cha maisha bora ya kila taifa. Sasa Seychelles ni nchi pekee kwa Afrika ambayo iko ngazi za juu. HDI yake ni 0.802. Tanzania ni 0.532. Kenya wanatuzidi 0.601. Sasa angalia mtindo wao wa elimu. Wao wana 6 3 4 4, 6 3 4 4. Maana yake hivi, primary school wanaenda miaka 6, lower primary school miaka 3, upper primary school miaka 4, na chuo kikuu ni miaka 4. Kwa hiyo unaona karibu tunalingana lingana Na mabadiliko ambayo Wizara ya Elimu imetuletea. Nilivyoacha bara la Afrika nikaenda bara la Asia ambalo limeendelea, Asia imeendelea kweli kweli. Kule nimechukua South Korea. South Korea GDP yake per capita ni zaidi ya dola 32,000. HDI yake ni 0.717. Mtindo wake wa elimu sasa, angalia South Korea ni 6 3 3 4. Maana yake ni kwamba kama mtu anaenda moja kwa moja, elementary school miaka 6, middle school miaka 3, high school miaka 3, chuo kikuu miaka 4. Lakini wapo ambao hawaendi chuo kikuu, wanaenda kama VETA sisi, wao wanaita junior colleges, au wanaenda kwa miaka 2 mpaka 3. Kwa hiyo kwa kulinganisha Afrika anayefanya vizuri na Asia, na mimi niseme kwamba Tanzania mabadiliko yetu ni sahihi. Sasa nitoe ushauri. Ushauri wa kwanza, lazima tukajipime kimataifa kwa haya tunayoyafanya. Maana yake tunaweza tukajisifia sisi wenyewe tu, lakini twende huko tukajipime. Na kipimo cha kwanza, naomba Tanzania ishiriki kwenye kitu kinaitwa PISA, sio pizza, PISA. Maana yake ni Program for International Student Assessment. Hii inapima watoto wenye miaka 15 kama mambo waliojifunza shuleni wanaweza kutatua matatizo yanayowazunguka duniani. Twende huko. Kipimo cha pili ni TIMSS, yani Trends in International Mathematics and Science Study. Hii inachukua watoto walioko kwenye gredi ya 8, wanaangalia ujuzi wao na maarifa waliopata shuleni. Sasa haya ni mashindano wanafanya kitaifa, na Tanzania naomba baada ya miaka miwili mitatu, Profesa, hebu nenda kule PISA na TIMSS, ndio tutajua kwamba tuko sahihi, vijana wetu wa miaka 15 wakapambane kule. Ushauri wangu wa pili, ambayo mambo yote tunafanya, na naomba Profesa, kwa sababu vitu navifahamu, uende ukafufue professional societies zimekufa, kwa sababu haya matatizo ya hisabati tungewapatia chama cha hisabati cha Tanzania. Matatizo ya chemistry huwezi ukajadili tu mambo ya chemistry, wapatie hicho chama. Kwa hiyo kafufue hizi tena, ni the cheapest consultant bodies. Ushauri wa tatu ambao mimi kusema kweli naomba kusema kwamba sikuafiki sana ni haya tahasusi za form 5 na form 6, yani combinations. Nimeangalia profesa, unazo 65 combinations kwenye high schools 65, na nimejaribu kuzichambua. Sayansi ya jamii combinations 9 ni asilimia 13.8. Lugha combinations 11 asilimia 16.9. Biashara 7 10.8%. Sayansi 7 10.8%. Michezo 7 10.8%. Sanaa arts 16 24.6% na elimu ya dini 8 12.2%, 0.3. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, ukichukua haya mapendekezo haya, hizi combinations walizozifikia, ukichukua vyumba viwili vya science na arts, hatutayarishi taifa hapa kwenda kwenye science. Wanafunzi wengi watajaa chuo kikuu, tutakuwa na wanafunzi wengi kweli kweli chuo kikuu, lakini katika hao ambao watakuwa wanasoma real science ni asilimia 10 tu. Kwa hiyo hii kama tunataka kwenda kwenye science na technology, hii lazima tumalizie, tubadilishe. Na la mwisho mwenyekiti, ni la chuo kikuu, muda hautoshi. Vyuo vikuu vyetu, ndugu zangu, Mheshimiwa Profesa, sio kazi yako. Mtu akiitwa profesa anafaa kujitegemea, anajituma, anatafuta fedha mwenyewe, lakini wakishindwa inabidi tuwalee. Lakini vyuo vyetu vikuu vya sasa hivi vimekuwa nationalistic.
Yani ni vya Kitanzania mno, havina afya kitaaluma, havina afya, kwa sababu huwezi ukakuta maprofesa wametoka nchi zingine kama visiting professors wako kwenye vyuo vyetu, huwakuti. External, namalizia external examiners. Mimi external examiner nilivyokuwa bado mwanafunzi alikuwa amemtoa Cambridge Uingereza. Saa hizi hawa wa madini nadhani external examiner wanaweza kwenda kumchukua mchimbaji mdogo mdogo Msoma, eh? Alafu nimalizie kwamba exchange program kwa wanafunzi lazima ziwepo, na mwisho ni training school kwenye, na hii mwenyekiti ni muhimu, ndio namalizia, wala sitakuomba muda. Mimi nachukua jinsi nilivyojifunza mimi geology miaka 3 hapa hapa Tanzania, na sasa hivi geology ni miaka 4. Nilivyokuwa mwanafunzi mimi, kila Jumamosi tulikuwa tunaenda field kila Jumamosi. Halafu mwaka wa kwanza tulivyomaliza tukazunguka maeneo mbalimbali tunafanya mapping. Mwaka wa pili mimi nilienda Zambia kufanya mazoezi Zambia, tukaandika ripoti. Sasa tatizo lingine profesa, hii ya wanafunzi kujitegemea, lazima uwekeze hela nyingi wanafunzi wakafanye professional training. Ndio maana wanafunzi wa wakati huo, hata wanafunzi wangu wameenda kufanya kazi Ghana, Australia, wanakubalika. Lakini wa sasa hivi hawawezi kukubalika huko.